Kuna jamaa jana ameongea mbaya kuhusu kifo ya mzee baba yetu, na tunajua yeye ni spokesman ya Rigathi. Yule gavana ya Nyeri ile ameongea jana, si maneno yake, ni maneno ya former deputy president Rigathi. Si unajua hiyo ni maneno, yeye tu ni mouthpiece, kwa sababu siku ile baba alikuwa anazikwa, huyo jamaa alikuwa anafanya birthday ya bibi yake. Kiriri. Sasa yani unakuja ndio maana sasa alikuwa anafanya hiyo maneno. So I am challenging the County Assembly of Nyeri. I am challenging the MCAs of Nyeri to impeach the governor tomorrow. That is an impeachable offense. To offend the dead is an impeachable offense. Kwa hivyo huyo mtu akwende kabisa. Naambiwe asiwahi kanyanga nje ya Pokot. Andane? Bas, mimi nimemaliza, Your Excellency. Nimeona vile Lilian amesema juu ya mzee wetu Samuel Poghisio hapa.
Eh.
Huyo ni mzee wetu, baba yetu.
Eh.
Huyo mzee, kwa sababu yule mwingine rafiki yangu pale Baringo ameingia, bas sasa Poghisio ameingia.
Uh-huh. Eh.
Sasa wewe panga yeye.
Wacha nifanye public participation.
Tupange Poghisio.
Nimesikia huyu mama balozi vile ameongea na ameniweka hapo, ameniset, alafu akaambukiza Kamket.
Yes.
Kamket akakuja na hiyo laini.
Yes.
Nyinyi ndio mmetuma hao? Eh? Ama hao wanatetea tu Poghisio? Muko kwa hiyo maneno? Ama ni balozi peke yake na Kamket wanatetea Poghisio? Tupangane na Poghisio? Tumpange namna hii?
Yeah.
Huyu waziri wetu tufanye maneno maneno maneno. Wangapi wanasema namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii? Hey! Sina bahati. Kumbe nyinyi ni fire, nyinyi ni fire. Basi.